Nafasi hii tena katika mfululizo wa mada hizi zinazozunguka juu ya Roho Mtakatifu. Jana ilikuwa ni kumjua yeye ni nani, Roho Mtakatifu hasa ni nani. Tuliona mambo makubwa mawili. Yeye ni nafsi iliyo hai, sio nguvu. Sio nguvu, ni nafsi iliyo hai, lakini ni nafsi ya uungu, ni nafsi ya uungu. Karibu kila ambako tutakuwa tukisogea tutakuja kuona kwa nini yeye pekee awe kiongozi amini, anene nasi, yeye Roho Mtakatifu. Kwa hivyo jioni hii ya leo Mungu atanena nasi tena. Somo la pekee lenye kichwa kinachosema utume wa Roho Mtakatifu. Watu wengi wanasikia Roho Mtakatifu, wanamuona kama vile wanaweza kumtumia wakati hayupo ili atumiwe na mwanadamu. Hapana. Na wengine kwa kujaribu kunukuu aya za Biblia wanaona kama wanaweza kumtoa kwa mtu mwingine, kwa sababu kuna baadhi ya aya zinaonekana kama vile walipoweka mikono juu yao na wakapokea Roho Mtakatifu. Kwa wanasema ni kama vile mnenaji jioni ya leo kwamba anaweza akasema walioko kwenye mkutano huu pokeeni Roho Mtakatifu. Na ndipo unasikia wanenaji na wahubiri wenzangu wengi kila wanaposimama unasikia na wapatia Roho Mtakatifu, kana kwamba iko ndani ya uwezo wa mhubiri ama mnenaji. Lakini tangu lini basi? Tangu lini mwanadamu aliyeumbwa na Mungu na akaweza na yeye kumtoa Roho Mtakatifu kwa watu wengine? Ikiwa Petro alisema haiwezekani, haiwezekani kabisa, wala hawezi kununuliwa kwa fedha, badala yake kila mwenye tamaa kama hiyo atapotea. Hii ni vizuri kufahamu utume wa Roho Mtakatifu. Kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 14 tutasoma mstari wa 26. Ninarudia sana katika aya nyingi za kitabu cha Injili ya Yohana kwa sababu katika vitabu vya Injili Yohana ameandika approach yake tofauti kabisa alivyoongozwa. Ni tofauti na waandishi wengine na ni kitabu ambacho kimesheheni hoja za kitheolojia, kitabu cha Injili ya Yohana. Ndio naona hotuba nyingi za Yesu ziko ni za kimafundisho, doctrinal sermon kwenye kitabu cha Injili ya Yohana, na zinahusu uungu, kitabu cha Injili ya Yohana. Na ndio maana kwa sababu napozungumzia Roho Mtakatifu kwa wingi sana amefunuliwa kwa namna ya pekee katika Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 26, utume wa Roho Mtakatifu. Hebu soma hapo kama Biblia bado ulionayo ina Injili ya Yohana 14 mstari wa 26.
Na maandiko matakatifu yanasema, lakini huyo msaidizi,
huyo Parakletos ambayo tuliangalia jana, huyo mfariji,
huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu,
ndio anakuja kwa jina la nani? Kwa jina la nani? Kwa jina la Yesu. Yaani Baba atampeleka lakini kwa jina langu. Na kuna kitu ambacho tunahitaji kupata ufafanuzi katika hiyo. Huyo Baba atampeleka kwa jina langu. Ni kama watu wanavyosema kwa jina, kama Yesu anavyosema ukiomba kwa jina langu. Na Yesu anasema Baba atamleta kwa jina lake, jina la Yesu.
Atawafundisha yote.
Atatufundisha mangapi? Yote. Ndio maana wale wanaofikiri ni nguvu, hapa anasema atafundisha didaskei. Didaskei ambayo tena iko kabisa kwamba atafundisha, sio mawili matatu, ndiye atakayefundisha mangapi? Yote.
Ukweli ni huu, utakuwa umenenea vibaya utakakosema ya kwamba tumefundishwa na Mchungaji Semba, utakuwa umenenea vibaya vibaya kabisa, kwa sababu anayefundisha ni Roho Mtakatifu. Hapa katikati nitakuja kueleza pengine. Anakufundisha wewe na ananifundisha na mimi. Atatufundisha yote. Utasema mbona alisema kwenye Mathayo na kuwafundisha kuyashika yote? Sasa tena mbona mitume nao watafundisha? Na vitu ambavyo mtu akisema sema, kitu gani hiki? Endelea tu kuja. Kwa sababu ni kweli Petro ana cha kufundisha kweli. Kweli anacho. Anacho kweli. Yohana anacho cha kufundisha. Yaani mitume wale walikuwa na cha kufundisha wale? Hapana. Biblia inaeleza huyo ndiye atakayefundisha nini? Yote. Ndio. Tafundisha yote. Fungu limeisha.
Na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Ndiye anayekumbusha yote ambayo Yesu alisema. Hakumbushi kila ambacho hajakisema Yesu. Anafundisha yote aliyosema, anakumbusha yote aliyoyasema Yesu. Ndio maana anakuja kwa jina lake. Alafu nenda sura inayofuata ya Injili ya Yohana sura ile ya 15, soma tena mstari wa 26.
Na maandiko matakatifu yanasema, lakini ajapo huyo msaidizi,
Anasema huyo Parakletos atakapokuja,
nitakayewapelekea kutoka kwa Baba.
Umeona kule kwenye sura ya 14 alisema ambaye Baba atampeleka kwa jina langu. Sikiliza vizuri, kwa sababu tunahitaji kujua habari hizi. Atampeleka kwa jina la Yesu. Sasa hapa anasema ambaye nani anamleta tena? Kweli? Ngoja kidogo, mbona mnasahau mapema? Ile sura ya 14 mstari wa 26, Baba atampeleka kwa jina la Yesu. Sura ya 15 mstari wa 26, nani anamleta? Hebu soma.
Na maandiko matakatifu yanasema, lakini ajapo huyo msaidizi,
Ndio. Yule msaidizi anapokuja,
nitakayewapelekea kutoka kwa Baba.
Nani anampeleka sasa?
Yesu.
Naona tafsiri ya kwamba anakuja kwa jina langu. Na baadhi ya watu wanaposikia kwa jina langu watatoa pepo, kwa jina langu wataposa wagonjwa, watapata afya, kwa jina langu wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru. Kwa hiyo mtu anasikia kwa jina la Yesu toka, kwa jina la Yesu natakasa kinywaji. Wewe naleta nguvu za wali maharage. Nini maana ya jina? Kwa jina hiyo iweke tu kidogo kwenye, sio leo hiyo, iko mbele tu hapo. Iweke tu hapo, kwa sababu watu kwa jina Yesu alisema kwa jina langu mkiomba mtapata, kwa jina langu mtakemea, kwa jina la Yesu na la Yesu hilo hilo. Sasa iweke tu hivyo, lakini angalia uelewa huu. Nitamwomba Baba awapelekee Parakletos, atakuja kwa jina langu. Lakini hapa anasema huyo Roho atakapokuja, huyo nitakayempeleka, yeye ndiye atampeleka. Kwa hiyo angalia uhusiano, anakuja kwa jina la Yesu, na hapa anasema nitampeleka kwenu. Malizia hilo fungu.
Huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba.
Anaitwa Roho wa kweli na anatoka kwa nani?
Kwa Baba.
Anatoka kwa Baba.
Yeye atanishuhudia.
Yeye atafanya kitu gani? Atanishuhudia. Maritrei. Na unajua unaposema huyo, yani sikiza vizuri. Roho Mtakatifu atokaye kwa Baba, ambaye Baba atampeleka kwa jina la Yesu, ambaye Yesu atamleta kwetu, anayo kazi moja kubwa, atatufundisha yote. Halafu tukasoma pia atafanya nini?
Atatukumbusha mangapi?
Yote.
Yote aliyosema. Anasema hivi, yote hayo yako kwenye utume mmoja, atanishuhudia. Yani utume wa Roho Mtakatifu anakuja ili amshuhudie Yesu. Sasa kumshuhudia Yesu, anasema na mimi, mtu anasema na mimi namshuhudia Yesu, sawa. Lakini ukweli ni huu, sio wewe unayeshuhudia. Anayeshuhudia ni Roho Mtakatifu. Ngoja uone habari hii jinsi ilivyo. Ndicho alichokieleza. Sasa angalia lugha iliyotumika hapa, atafundisha yote, atawakumbusha yote, Baba atampeleka kwa jina langu, nitamleta kwenu. Na kazi yake kubwa ni hii, atanishuhudia. Taeleza kwa nini hoja pinzani zinazosema Roho Mtakatifu, kama tulivyoona jana, watu wanaona sio Mungu, sio nafsi iliyo hai. Sikilizeni, ukishadondosha Roho Mtakatifu katika nafsi iliyo hai, tena nafsi ya uungu, kwa vyovyote utapiga hatua ya pili, utadondosha nafsi ya Mungu Mwana ambaye ni Yesu Kristo. Na ndipo utaona ukishamdondosha huyo umemaliza. Yaani hapo shetani anakuja hana macho. Na hahitaji kutoa macho ili aweze kufanya anachotaka kufanya. Yaani hapo kinachotajwa, Roho Mtakatifu anao utume, na utume wake ni kumshuhudia nani? Yesu. Pengine tunahitaji kupanua zaidi uelewa. Nenda hiyo sura ya 15, hebu anzia mstari wa 13 hadi 15. Uone kabla hatujaingia huko, kabla ya mstari wa 26 alikuwa amesema nini juu ya Roho Mtakatifu. Hebu soma mstari wa 13 hadi mstari wa 15.
Na maandiko matakatifu yanasema, hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake.
Yanasema ndio Ndio.
Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu.
Aha. Bali ninyi, Aha. Yote niliyoyasikia kwa Baba yangu
Nimewaarifu.
Kwa hivyo yote aliyofundisha Yesu ameyasikia kutoka kwa nani?
Kwa Baba.
Kwa Baba. Hebu tusemezane hapa, tujibizane hapa. Yote niliyoyasikia kwa Baba nimewafanyaje?
Nimewaarifu.
Nimewaarifu. Sasa ngoja kidogo uone jambo hili, ili uone huu utume ulivyo connected hapa kwa Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ngoja Injili ya Yohana sura ya 16 mstari wa 13 hadi mstari wa 15. Hebu soma hapa.
Na maandiko matakatifu yanasema, lakini yeye atakapokuja,
Yanasema, yeye atakapokuja huyo
huyo Roho wa kweli, atawaongoza watie kwenye kweli yote,
wa kweli, atatupeleka kwenye kweli yote. Pale nyuma tulisoma ya kwamba atawafundisha mangapi?
Yote.
Yote. Na hapa anasema atatuongoza kwenye kweli yote.
Yote.
Sikiliza kidogo, sababu kwa baadaye tutaangalia kwamba Ibilisi anajaribu kuhijack, anajaribu kuchukua ile kazi ya Roho Mtakatifu, na watu wanadhani akikaa na Roho Mtakatifu basi anabaki tu na msimko peke yake, lakini Biblia inasema hapana, atawaongoza kwenye kweli. Haleluya, kweli yote. Na mikutano hii itaruhusu kweli iwekwe wazi. Atatuongoza kwenye kweli yote. Na msomaji,
kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe,
hatanena kwa shauri yake mwenyewe Roho Mtakatifu,
lakini yote atakayoyasikia atayanena,
yote atakayasikia atayanena. Sikiliza vizuri hapa, anayasikia kutoka kwa wapi hapa? Hebu soma msomaji.
Na mambo yajayo atawapasha habari yake.
Mambo yaliyoko mbele yetu atatujulisha.
Yeye atanitukuza mimi.
Haleluya!
Amina.
Yeye atamtukuza nani? Yesu. Pale tulisoma ya kwamba atanishuhudia mimi, na hapa anasema atanitukuza mimi. Yaani kazi ya Roho Mtakatifu ni kumshuhudia Yesu kwa ulimwengu na kumtukuza Yesu kwa ulimwengu. Ndio maana mtu aliye na Roho Mtakatifu na hawezi kujua Yesu ni nani, amepotoka, hana roho yule wa kweli, kwa sababu the mission of the Holy Spirit is to glorify God the Son. Kama hawezi fanya kazi hiyo maishani mwako, maishani mwangu, huyo sio Roho Mtakatifu. Wala hayuko kumtukuza mchungaji Semba mtu yeyote. Ana kazi kubwa sana ku witness and to glorify Jesus Christ. Huyo ndio Roho nani? Mtakatifu. Soma mpaka mstari wa 15.
Kwa kuwa atayatwaa katika yaliyo yangu.
Hey, atatwaa katika yaliyo ya nani? Ya Yesu. Sikiza, atayasikia kutoka kwa Yesu, atatwaa kutoka kwa Yesu. Na Yesu pia alisemaje yeye? Yeye aliyasikia kutoka kwa nani?
Kwa Baba.
Kwa Baba. Na hapa Roho Mtakatifu anayasikia kutoka kwa nani? Kwa Yesu. Na atatwaa kutoka kwa nani?
Kwa Yesu.
Na akisema anasema habari za Yesu, akitukuza anatukuza Yesu. Na msomaji,
Na kuwapasha habari,
ndiye atakayetupasha habari hizo zote.
na yote aliyo nayo Baba
Yote aliyo nayo Baba ni ya nani?
ni yangu.
Ni ya Yesu.
Kwa hiyo nalisema ya kwamba atatoa katika yaliyo yangu
Ndio maana nasema atatwaa yaliyo yangu
na kuwapasheni habari.
na kutujulisha habari hizo. Sasa hii ndicho kinachoelezwa hapa. Roho Mtakatifu atatufundisha yote, atatukumbusha yote aliyosema Yesu, kwa sababu anapelekwa kwa jina la Yesu, na Yesu anampeleka kwa kazi hiyo. Anakuja ili amtukuze Yesu na amshuhudie Yesu. The mission of the Holy Spirit. Yaani Roho Mtakatifu hayuko kwa kazi na ajenda yoyote ile. Ana ajenda moja kwamba Kristo mwana, maneno ya Yesu ameyatoa kwa Baba, Roho Mtakatifu anayatoa kwa mwana, na Yesu alikuja amtukuze Baba. Nenda mstari wa 4 sura ya Yohana 17, mstari wa 4 Injili ya Yohana sura ya 17.
Mimi nimekutukuza duniani, hali nimeimaliza.
Nimekutukuza duniani, Nimeimaliza kazi ulionipa niifanye. Baba, nimekutukuza duniani na nimeimaliza kazi ulionipa niifanye. Yesu kabla hajaenda Kalvari alikwisha maliza kazi aliyotumwa. Baadhi ya watu wanadhani Yesu alienda Kalvari ili ndipo amalize kazi. Listen very careful. He went there after finish the work. Amemaliza kazi ndipo anaenda Kalvari. Na hiyo kazi gani hiyo? Soma mstari wa 6.
Jina lako nimewadhihirishia,
Nimewadhihirishia jina lako wale watu ulionipa katika ulimwengu walikuwa wako Baba, ukanipa mimi, neno wamelishika.
watu wale ulionipa katika ulimwengu, walikuwa wako, ukanipa mimi, na neno lako wamelishika.
Kwa hiyo neno lako ulionipa niwaeleze, wamelipokea wakasadiki hakika nimetoka kwako. 1, 2, umenituma. Na hivyo anapomaliza kazi anasema, Baba Mtakatifu, naja kwako. Ilikuwa ni siku ya usiku wa Ijumaa, siku aliyokamatwa akauawa msalabani, akiwa nyumbani kwao Marko. Siku ile wakiwa wamebaki wanafunzi 11, Yuda Iskariota ameshaondoka gizani. Yesu akatoa ile sala ya Injili ya sura ya 17, sala ambayo inahusu utume, mission accomplished. Anasema, Baba, nakuja kwako, kazi ulionipa nimeimaliza, sasa ninakuja kwako. Yaani Yesu aliona Calvary kama sehemu ya kupitia kurudi alikotoka. Nimekamilisha hiyo kazi. Ipi? Nimelitukuza jina lako, nimewadhihirishia jina lako ulimwengu, wale ulionipa ukanipa mimi, maneno yako nimewapa, wakayashika, wakasadiki nimetoka kwako, na wakasadiki umenituma wewe. Na hivyo anasema, sasa naja kwako, ninakuletea Roho Mtakatifu, yeye atatwaa katika yangu, yeye atanena yaliyo yangu, na yeye atanitukuza. Sikiliza, sikiliza jioni ya leo.
Anafanya nini Roho Mtakatifu? Sura ya 16 Injili ya Yohana, malizia mafungu haya kwa siku ya leo. Sura ya 16 Injili ya Yohana mstari wa 7 hadi mstari wa 11. Yesu akipanda bado na Parakletos, the same nature anayekuja, alisemaje juu ya mission ili aweze kumtukuza Yesu na aweze kumshuhudia? Atafanya hivyo kwa kutenda nini? Hebu soma msomaji.
Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi niondoke,
Nawaambia iliyo kweli, itakuwa ni faida kwenu mimi nikiondoka.
kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi atakuja kwenu,
Huyo mfariji Roho Mtakatifu atakuja.
bali mimi nikienda zangu, nitampeleka kwenu,
Nikienda zangu, nitamtuma aje kwenu.
naye akiisha kuja, huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi,
Ndio, moja, atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya nini?
Ya dhambi,
Sikiliza anavyomtukuza Yesu na sikiliza anavyomshuhudia Yesu. Kazi yake ni kuhakikisha Yesu anashuhudiwa na Yesu anatukuzwa. How? Sikiliza anachosema, atauhakikisha ulimwengu wa kwamba kuna dhambi. Atauhakikisha ulimwengu katika bara Afrika, Amerika, nchi ya Tanzania, katika mkoa wa Dodoma, UDOM, atauhakikishia ulimwengu wa UDOM there is sin. Na hiki ndicho ambacho sikiliza. Kwa nini? Hebu soma msomaji.
Na haki,
Na habari ya haki, jambo la pili. La tatu, Na habari ya hukumu.
na hukumu.
Mambo matatu Roho anayafanya anaposhuhudia na anapomtukuza Yesu. Moja, dhambi. Mbili, haki. Tatu, hukumu. Kwa nini anasema hivyo msomaji?
Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi.
Kwa nini dhambi iko? Si kwa sababu Adamu alikula tunda aliyokatazwa. Dhambi kwa mujibu wa utaratibu baada ya Yesu kufunuliwa ni kwa sababu hawakuamini. Listen very careful. Hatutapotea kwa sababu ya dhambi ya Adamu, tutapotea kwa sababu hatukumwamini aliyetumwa na Baba. Sikiliza jioni hii ya leo, kwa sababu ya dhambi, kwa sababu hawakumwamini yeye. Why? Kwa nini? Jambo la pili.
Kwa habari ya haki.
Kwa nini?
Kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba,
Kwa sababu anakwenda zake kwa Baba. Na kwa habari ya hukumu,
wala hamnioni tena. Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu amekwisha kuhukumiwa.
Kwa sababu ulimwengu, Amekwisha kuhukumiwa. Sikiliza, yani hukumu ipo kwa dunia hii, si kwa sababu ya kosa la Adamu, ila kwa sababu ya shetani amekwisha hukumiwa. Yani sikiza ndugu zangu, wakati ananibembeleza na anakubembeleza juu ya dhambi, is already judged. Yani huyu anayenisumbua, anayekusumbua wewe, amekwisha hukumiwa. Maana yake ni nini? We have no any excuse for our sins. Satan has already accused and judged and sentenced. Yani kinachosubiriwa ni kutekeleza tu. Judgment imekwisha fanyika na shetani amekwisha hukumiwa. Haleluya. Na anafanya hiyo Roho Mtakatifu atatusadikisha kwa mambo matatu. Dhambi, kutomwamini Yesu ni dhambi ambayo itakuwa imetupotosha kabisa. Mbili, haki, kwa sababu ni yeye tu anayetoa haki na anakwenda kwa Baba. Tatu, kwamba ndiye aliyehukumu dunia hii, mkuu wa dunia. Nenda Injili ya Yohana sura ya 12 na mstari wa 31 na 32. Hiyo usisome, lakini nenda usome. Yesu alisema hivi, sasa mkuu wa ulimwengu atatupwa nje, nami nikiinuliwa juu nitawavuta wote kwangu. Na alisema habari hizo juu ya kifo chake. Ndio maana Yesu alitoa hoja nzito katika Injili ya Yohana ile sura ya 8 mstari wa 24, anasema msiposadiki ya kwamba mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu. Kama hatutasadiki yeye ndiye, tutakufa katika dhambi zetu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye anayeleta hayo. Na katika Injili ya Yohana mstari wa sura ya kwanza mstari wa 18 anasema hakuna mtu aliyemwona Mungu mahala popote isipokuwa Mungu Mwana aliye katika kifua cha Baba. Huyo ndiye aliyefunuliwa. Haisemi ya kwamba mwana tu, anasema Mungu Mwana. Nasikiliza jioni ya leo, Wakati maneno haya yanaandikwa Biblia, wakati mitume wanazungumzia maandiko matakatifu, walikuwa ni Agano la Kale, kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Malaki. Haikuwepo Agano Jipya. Hii Agano la Kale ndio Yesu anasema mwapotea kwa kutojua maandiko. Ndiko Paulo anaandika kwa Timotheo, maandiko yanahekimisha. Ndio Paulo anaandika kwa Ibrania, neno la Mungu, reference ni Agano la Kale. Na hapa anasema hivi, hakuna aliyewahi kumwona Mungu isipokuwa Mungu Mwana aliye katika kifua cha Baba, huyo ndiye aliyemfunua. Which means Roho Mtakatifu anakuja to seal, kuwekea muhuri ya kwamba Jesus is God. Na ndio maana mtu yeyote kujua ya kwamba hana Roho wa Mungu ni yeye anayekanusha ya kwamba Yesu Kristo sio Mungu, kwa sababu hawa walishuhudiwa na Roho Mtakatifu ya kwamba ndiye pekee aliyefunuliwa. By the way, sikiliza vizuri, Mungu yeyote unayemsoma katika Agano la Kale, that is not God the Father and is not the Holy Spirit, is Jesus Christ. Keep on coming. Utaangalia Biblia inachokieleza. Huyo aliyesema na Musa juu ya Sinai was Jesus. Huyo aliyechaka chake kinateketea katika mlima wa Horeb was Jesus. Huyo aliyemtokea Ibrahim katika maroni ya Mamre alikuwa ni Yesu mwenyewe. And that same God came and met Joshua in the land of Canaan. That is Jesus. Tusiposadiki ya kwamba ndiye, maana yake ushuhuda wa Roho Mtakatifu umeanguka. Na ndivyo maana akasema katika Mathayo 12 mstari 31 32, msiponena lolote mkakosea kwa mwana wa Adamu mwaweza kusamehewa, lakini dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu anaposema ni dhambi isiyosamehewa. Why? When the Holy Spirit is preaching, is witnessing, is teaching, Jesus is God, and Jesus is the Savior, and somebody come and say, no, Jesus is not. Biblia inasema that is unpardonable sin. You cannot be forgiven here and wherever. Ndio maana Biblia inaeleza ya kwamba atanishuhudia, atanishuhudia. Kushuhudia, atathibitisha there is sin. Kutomwamini Yesu ni dhambi. Na halafu kwa habari ya haki, halafu kwa habari ya hukumu, kwa sababu mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Maana yake kuendelea kumuinua ibilisi juu ya kwamba siwezi kushinda dhambi, shetani ananidanganya, wakati Yesu anasema nimeshamhukumu tayari. Maana yake Satan is powerless, only believe in me. Na jioni ya leo, huo ndio ushuhuda wa Roho Mtakatifu, the mission of the Holy Spirit. Anatuhakikishia there is sin, alafu there is just if not righteousness of Jesus, and devil himself is already judged, the prince of darkness. Na jioni ya leo, kubali Roho Mtakatifu akushuhudie. Atakachoshuhudia ni habari za Yesu. Yesu alikuja akakufia, na amefanya hivyo kwa ulimwengu mzima. Akuhakikishie kwa habari ya dhambi, akuhakikishie kwa habari ya haki, akuhakikishie kwa habari ya hukumu. Ikiwa ni size na ni mawazo na ni nia ya dhati jioni ya leo kwamba Roho Mtakatifu shuhudia hivyo maishani mwangu, simama pale ulipo pamoja nami jioni ya leo, kwamba Roho Mtakatifu shuhudia hivyo, nifundishe hayo, mtukuze mwanao, mwana wa Mungu, mtukuze. Na hiki ndicho jioni ya leo kila aliyesikia. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa kuwa Roho Mtakatifu anafanya kazi kubwa kunihakikishia na wapendwa hawa na yeyote atakayetusikiliza kutokea mbali ya kwamba Yesu ni Mungu aliyefanyika mwili akafa kwa ajili yetu. Ndiye pekee awezaye kumtukuza Yesu. Ndiye anayeweza kutuhakikishia yote hayo. Na pekee anapotenda hivyo anatuongoza palipo salama. Na sisi tumesimama jioni ya leo, tutendee hivi, tupatie ujasiri wa kukubali ushuhuda wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu yaliyobaki, Badala ya kumsifia Ibilisi na uwezo wake wa udanganyifu, hebu tukusifie wewe kwamba Roho Mtakatifu ameinua tena kisa cha Kalvari ya kwamba Ibilisi amekwisha kuhukumiwa. Na hili ijulikane, Roho wa Mungu yuko ndani yetu, ni pale habari za Yesu zitakapotupatia matumaini ya kuishi maisha matakatifu. Bariki mkutano huu na ututendee sawa sana neema yako, katika jina la Yesu Kristo, amina.